Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, ahata shamla al-usrati bisiyajin matin wa alqa budhura al-mahabbati baina afradiha liyahyu hayatan tayyiba. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah ja'ala ridahu fi ridha alwalidain wa sukhtahu fi sukhtihima wa ja'ala uquqa alwalidain min akbari alkabair. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah an-nabiyyu al-yatimu alladhi law 'asha walidahu ila hina bulughihi ladaraba lana al-mathala al-a'la fi birri al-walidain. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alladhina abarru aba'ahum fastahaqu bidhalika ridwan Allah ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Amma ba'd, faya ayyuha al-ikhwatu al-muslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ayuha nnas, watukufu ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameyalinda mahusiano ya kifamilia kwa ulinzi uliokuwa madhubuti, kisha akatupia mbegu za mapenzi baina ya wana familia ili familia iweze kuishi katika hali ya kupendana na maisha yaliyokuwa na utulivu. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amejalia kupatikana mapenzi yake kwa mja kunategemea mja huyo kupata kwanza radhi za wazazi wake wawili. Lakini pia Mwenyezi Mungu amejalia kupatikana ghadhabu zake kwa mja kunatokana na mja huyo kutopata radhi za wazazi wake wawili. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amezaliwa akiwa yatima, na lau kama wazazi wake wangewezeshwa kuishi hadi kufikia zama za kubalekhe kwake, bila shaka mtume angekuwa ni kiigizo chema katika kuwafanyia wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu amrehemu yeye pamoja na masahaba zake watukufu ambao walikuwa ni wenye kuwafanyia ihsani na wema wazazi wao wawili hata wakastahiki kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, sina budi kukuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana na ucha Mungu. Maudhui ya hutuba yetu ya leo insha Allahu taala tazungumza haula almaudhui makanatul usra fi binai almujtama, nafasi ya familia katika kujenga jamii bora. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka sote tunafahamu ya kwamba familia huanza pale mwanamume anapotafuta mwanamke wa kuishi naye na baadaye pakapatikana kati yao watoto. Yaani mume anapotafuta mke na baada ya kuoa wakaishi pamoja na hatimaye wakapatikana watoto. Hiyo ndiyo familia. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu tukufu ya Uislamu inapoitazama familia inaitazama kwa jicho pana na la mazingatio. Uislamu unapoitazama familia unatazama mkusanyiko ambao ni sawa na tofali la msingi katika msingi ambao panakuja kujengwa juu yake jengo kubwa sana linaloitwa jamii ya watu. Sote tunafahamu ya kwamba tunapotaka kupata jengo imara ni lazima tuwe na msingi imara, msingi ambao utabeba jengo na jengo lile litakuja kuwa imara na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, matetemeko ya ardhi, upepo na kadhalika na kadhalika. Hivyo basi, mfano huo huo tunaurudisha katika jamii ya watu. Jamii ya watu huundwa na mchanganyiko wa familia nyingi. Kwa hiyo basi, iwapo matofali yanayojenga msingi hayakuwa imara au ufundi haukuwa ni bora, bila shaka hatuwezi kupata jengo bora litakaloweza kuhimili misukosuko ya mabadiliko ya tabia nchi. Na hivyo hivyo, tusipojenga familia bora zenye maadili yaliyokuwa bora, maadili ya malezi yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamwe hatuwezi kuwa na jamii ya watu wenye kupendana, hatuwezi kuwa na jamii ya watu wenye kuhurumiana, hatuwezi kuwa na jamii ya watu wenye kutiiana na kadhalika na kadhalika. Dini yetu tukufu ya Uislamu, kwa kuzingatia hilo, imefundisha misingi ya malezi bora katika familia ili kuzalisha wafuasi waliokuwa bora wa familia husika na baadaye waje kuwa ni wafuasi wa jamii bora, jamii yenye kupendana, jamii yenye kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamii yenye kuhurumiana na kadhalika na kadhalika. Hivyo basi, jamii inavuna wafuasi wake kutokea katika familia. Lazima tujitahidi kuwa na familia bora ili tuweze kupata jamii iliyo bora. Leo hii ndugu zangu Waislamu, tunaposikiliza dunia, ugonjwa mkubwa ni tatizo la maadili. Maadili wanaoishi nayo watu yamekuwa ni mabaya kuliko hata maadili ya wanyama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amesema mshairi mmoja ya kwamba nalumu naibu zamanana wal aibu fina. Leo hii tunazilaumu zama kwamba zama hizi hazina watoto waliokuwa wazuri, lakini tujaribu kuangalia watoto hawa wanatokea wapi. Watoto wanatokea kwa watu wa zamani ambao walipata maadili. Inakuwaje ifike mahala watoto wakose maadili? Bila shaka ukiangalia kwa umakini utagundua kwamba kuna mahala kuna kosa kubwa linafanyika baina ya wazazi ambao wao ndio vyanzo vya familia zilizopo. Watukufu ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 23 ya Suratul Isra anazungumza maneno yafuatayo. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima wakhfadh janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Katika aya hizi mbili za Suratul Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kuzungumza swala zima la umuhimu wa ibada kwa mja juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema ya kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ameshahukumu Mola wako usimwabudu mwingine yeyote katika dunia hii isipokuwa yeye. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza umuhimu wa ibada kwa mwanadamu, na anamtaka mwanadamu afahamu kwamba sababu ya kuumbwa kwake na kuletwa katika sayari hii ya dunia ni kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini mara tu Mwenyezi Mungu alipomaliza kuzungumzia habari ya umuhimu wa ibada kwa mwanadamu, akahamia kuzungumza habari ya wazazi wawili na umuhimu wa mtoto kufanya ihsani na wema kwa wazazi wake wawili, aliposema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema na ihsani. Imma yablughana indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, zama atakapokuwa mzee mmoja wao au wote wawili watakapokuwa wazee. Watoto au sisi watoto tunahimizwa hapa kuwafanyia ihsani na huruma sana wazazi wetu wawili, kwa sababu wao ndio sababu ya sisi kuwepo katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema kwamba fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wewe mtoto usizungumze maneno mabaya na wazazi wako, wala usitoe sauti ya ukali wakati wa kuzungumza na wazazi wako. Mwenyezi Mungu anaendelea, waqul lahuma qawlan karima, bali zungumza na wazazi wako kwa kauli iliyokuwa nzuri, kauli iliyokuwa ya kupendeza kwao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzingatia umuhimu wa wazazi wawili kwa mtoto, bado anaendelea kutoa miongozo akisema ya kwamba wakhfadh janaha dhulli min arrahma, wewe mtoto wateremshie wazazi wako wawili bawa la huruma. Wakhfadh janaha dhulli min arrahma, wewe mtoto wateremshie wazazi wako bawa la huruma, kwa maana endelea kuwahurumia zaidi. Na kana kwamba haitoshi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamaliza maneno yake katika aya hii akisema kwamba waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, endelea kuwaombea dua wazazi wako, umwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, wasamehe wazazi wangu, wahurumie wazazi wangu kama wao waliponihurumia mimi nilipokuwa mdogo. Ndugu zangu Waislamu, tunapoiangalia aya hii tunakuta kuna misingi muhimu ya mahusiano ya kifamilia kati ya watoto na wazazi wao. Mahusiano hayo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka misingi ya heshima baina ya watoto na wazazi, ameweka misingi ya huruma baina ya watoto na wazazi wao, ameweka misingi ya utiifu baina ya watoto na wazazi wao. Haya mambo matatu manne matano ni mambo muhimu sana ambayo yanakwenda kutunza mahusiano ya wazazi na watoto wao. Swali, ndugu zangu Waislamu, haya mambo ambayo yanatajwa katika aya hizi tunaishi nayo katika familia zetu? Tunayo sisi baina yetu na wazazi wetu? Kwa sababu ndio mambo ambayo yanajenga mahusiano bora kati ya watoto na wazazi wao. Yakikosekana mambo haya, familia inakwenda kuyumba. Kama hakuna kuheshimiana ndani ya familia, kama hakuna kupendana ndani ya familia, kama hakuna kutiiana ndani ya familia baina ya wazazi na watoto, bila shaka familia hiyo itakuwa si familia bora, na familia hiyo itakuwa inatoa wafuasi wabaya katika jamii ambayo ipo. Ndugu zangu Waislamu, hasa sisi watoto, ni juu yetu kuona kwamba kuwaheshimu wazazi wawili sio jambo la khiari ya mtu, ili ni jambo la kiibada, ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chonde chonde, tujitahidi kuwaheshimisha wazazi wetu, tujitahidi kuziheshimisha familia zetu mbele ya jamii. Vinginevyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuangalia kwa jicho la huruma. Ndugu zangu Waislamu, katika jumla ya kuwaheshimu wazazi pamoja na familia zetu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatusisitiza sisi watoto tuhakikishe kwamba matendo yetu, mazungumzo yetu na maisha yetu kwa ujumla sio sababu ya wazazi wetu kuja kutukanwa. Tujitahidi tuvichunge vitendo vyetu, tujitahidi tuchunge mazungumzo yetu yasiwe sababu ya wazazi wetu kutukanwa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alizungumza mbele ya masahaba zake maneno yafuatayo ya kwamba min akbari lkabair an yasuba rajuli walidaihi, miongoni mwa madhambi makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Masahaba wakati wanaisikia hadithi hii kwa Mtume walishangaa kidogo, na mwisho walimuuliza, ya Rasulullah, ayasuba rajuli walidaihi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hivi kwa wema ambao wazazi wametufanyia kutupatisha sisi hapa duniani kuwepo, inawezekanaje mtu kuwatukana wazazi wake wawili? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba inawezekana mtu kuhesabiwa amewatukana wazazi wake wawili Wakati gani mtu anahesabiwa kwamba amewatukana wazazi wake wawili? Mtume akatoa maelekezo akasema kwamba fayasuba aba rajuli wa yasuba abahu wa ummahu. Mtu katika mazungumzo yake ya kawaida anajikuta anamtukana mzazi wa mwenzake. Unapotukana mzazi wa mwenzako, sheria inakuhesabu wewe umemtukana mzazi wako, kwa sababu baada ya wewe kumtukana mzazi wa mwenzako, aliyetukaniwa mzazi wake akisimama kutukana mzazi wako, wewe ndio utahesabiwa kuwa ni sababu ya mzazi wako kutukana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kwamba sisi sote tumekuja hapa kutokea kwenye familia. Hakuna mtu aliyetokea kwenye jiwe akafika duniani. Sisi tumezaliwa, basi wazazi wetu lazima waheshimiwe. Familia ambazo tumetoka lazima ziheshimishwe, vinginevyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhesabu kwamba ni waja wasiopendeza mbele ya mizani yake. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi masabihul ghurar. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ayuha nnas, ndugu zangu Waislamu, naendelea kukuhusieni juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana na jambo la ucha Mungu. Kwa mujibu wa maudhui ya hutuba yetu ya leo isemayo nafasi ya familia katika kujenga jamii bora, tumekumbushana kupitia hutuba hii ya kwamba sisi kama wanafamilia tuna wajibu mkubwa kabisa kuendelea kuziheshimisha familia zetu mbele ya jamii tunayoishi nayo. Sisi kama watoto tuna wajibu mkubwa wa kuwaheshimu, kuwatii pamoja na kuwahurumia wazazi wetu, kwa sababu wao ndio sababu ya sisi kuwepo katika dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, katika maudhui hotuba yetu ya pili tuangalie kipengele cha wazazi na wajibu wao mbele ya watoto wao. Kama tunazungumza habari ya maadili mema katika familia ili tuje tupate jamii iliyokuwa bora, basi wazazi hawaondokani na majukumu ambayo pia yamepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi, fahamuni ya kwamba suala kuingiza maadili mema katika familia zetu sio swala mchezo mchezo, sio swala kuja from nowhere. Hapana. Ili familia iwe na maadili mema panatakiwa mpango maalum, na mpangaji wa mpango huo ni wewe mzazi pamoja na mwenza wako. Tusije tukafikiria kwamba maadili mema ni kitu kinachowavaa tu watu kama mvua inapotoka mbinguni kuwadondokea watu mwilini. Hapana, lazima tupange mipango ya kuingiza maadili mema katika familia zetu, na vinginevyo tufahamu ya kwamba sisi kama wazazi tulioanzisha familia zile tukazaa watoto na kisha tukazembea, watoto wale wakaja kuwa ni watoto wabaya katika jamii husika, tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuhesabu kwa sababu ya kutokutumia vizuri neema aliyotupa. Ndugu yangu Muislamu, fahamu ya kwamba Watoto ni miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizozielekeza kwako wewe. Kumbuka kwamba unaishi na ndugu zako wengi tu hapa duniani, na kuna mtu ana kila kitu, ana afya njema, ana mali ya kutosha, lakini hana mtoto. Lakini wewe leo umepata mtoto mmoja, wawili, watatu, wanne, alafu baada ya kuwapata ukafanya uzembe, watoto wale wakakosa kuingiziwa misingi ya maadili mema, mwisho wa siku wakaja kuwa ni tatizo katika jamii wanaoishi. Mzazi lazima utaingia katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukumbuka kwamba sisi kama wazazi lazima tutoe juhudi zetu kuingiza maadili mema kwa watoto wetu ili tuiondolee dunia kilio inachoendelea nayo. Leo kila unaposikiliza watu wanalia maadili mema, maadili mema, maadili mema. Kwa nini? Kwa sababu wenye kusimamia maadili wamefanya uzembe fulani, na mwisho wa siku familia zimekengeuka, watoto wamekengeuka, wanakuwa ni tatizo katika jamii wanaoishi nayo. Elewa ndugu yangu mzazi kwamba mtoto wako ikiwa ni tatizo katika jamii mnayoishi, masulu ni wewe, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu. Sisi Waislamu tuna mahala pa kujifunza. Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ni sehemu ya kujifunza maadili mema kupitia tabia zake yeye alizoishi nazo. Tena aliishi akiwa hana baba wala mama. Fikiria hapo, alikuwa na tabia njema mpaka Mwenyezi Mungu anatuambia tuziige tabia zake. Vipi wewe una watoto na wewe upo, watoto wako wakose tabia njema? Huu utakuwa ni uzembe wako kwa namna moja au nyingine. Lakini hebu tujifunze kwa Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Sote tunafahamu matukio makubwa ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Nabiiullah Ibrahim alayhi salam alionjwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kucheleweshewa kizazi mpaka anafika miaka 80 na hajapata mtoto na anatamani kuwa na mtoto. Nabiiullah Ibrahim alayhi salam akaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ibada mbalimbali. Tunafahamu alitoa sadaka nyingi huku akimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbu habli mina salihin, ewe Mwenyezi Mungu nijalie mimi kizazi chema. Na hapa ndipo tunapoanza kukosea. Tunasubiri tupate watoto alafu ndo tuanze kupanga mpango wa kuwalea. Kumbe mtoto analelewa hata kabla hajapatikana, pale ambapo mzazi ataelekeza dua zake kwa Allah amjalie watoto wema, na ndivyo alivyofanya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisikia dua yake na anamjibu, anampa mtoto katika umri huo mkubwa kabisa wa miaka zaidi ya 80. Lakini kwa sababu alimtegemea Mwenyezi Mungu na alijikabidhi yeye na mwenzake kwa Mwenyezi Mungu, mtoto aliyepatikana kweli alikuwa ni mtoto mwema. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, bali alikuja kumuonja kwa namna nyingine. Kwa namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumjalia mtume wake huyu mtoto, sasa anamwambia yule mtoto ambaye nimekujalia umchinje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Just imagine, hebu fikiria amri hii ingekuja kwako, ufike miaka 80 alafu upate mtoto wa kwanza, alafu Mwenyezi Mungu akwambie umchinje. Katika zama hizi zilizokuwa nazo na watoto walivyo, ungeweza kumchinja? Lakini tujiulize, Nabiullahi Ibrahim alifanya vipi mpaka akaweza kupasi mtihani huu mkubwa? Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam alipasi mtihani huu yeye, alipasi mtihani huu yeye na familia yake, kwa sababu alijenga misingi ya malezi bora katika familia yake, misingi ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu alipopata mtoto hakuficha kwa mtoto, alimwambia mwanangu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maana yake anamfundisha mwanawe afahamu kuna Mwenyezi Mungu na kuna amri za Mwenyezi Mungu, na leo hii nimeamriwa nikuchinje. Kwa sababu mtoto alikuwa tayari ameshajengwa kiimani, anamfahamu Mwenyezi Mungu ni nani. Alimwambia baba yake, baba, jitahidi utekeleze amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utanikuta mimi mwanao niko pamoja na wewe. Ndugu yangu Muislamu, kwa malezi haya ambayo tunawapa watoto wetu, wewe ungeweza hilo leo?
Sasa kwa nini tuendelee kuharibu wakati mifano tunayo? Ismail akawa tayari kuchinjwa na anamwambia baba yake, mimi nipo pamoja na wewe. Lakini katika familia bado kuna mtu mmoja, kuna mama wa Ismail ambaye ni mke wa Ibrahim alayhi salam. Sheitani Iblisi laanatullahi alayhi anafanya kila mpango wa kuwayumbisha mama huyu. Anasema hapana, mume wangu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kweli ameota, ameota kweli, na mitume huwa hawaongopi. Kinachofanya huyu mama azungumze maneno haya ni imani yake na kumjua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ana amri zake, anatoa msaada kutekelezwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa siku Nabiullahi Ibrahim anashinda ule mtihani na Mwenyezi Mungu anaridhika, na baada ya kuridhika anampa fidia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ilikuwa rahisi kwa Ibrahim kuweza kukabili mtihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu baada yeye mwenyewe na mkewe Hajira kama wazazi wa familia kuwa na misingi iliyokuwa bora, misingi ya kujenga familia. Kwa hiyo mimi na wewe tuna kila sababu ya kurudi kwenye familia zetu kwenda kuhakikisha kwamba misingi ya maadili mema inapatikana ndani ya familia zetu, na hiyo ikipatikana hatuwezi kuwa na jamii mbaya. Leo hii inafika mahala hapa kwa sababu tu watu wamezembea katika kuwekeza misingi ya maadili mema katika malezi ya watoto wao. Mwisho wa siku jamii inachuma wafuasi wabaya, na mwisho wa siku jamii inakuwa mbaya na matukio mabaya mabaya, mambo mabaya mabaya, Mwenyezi Mungu hatambulikwi na kadhalika na kadhalika. Lakini kama tungesimama vizuri kama wazazi katika familia zetu na kuhakikisha kwamba misingi ya tabia njema inapandwa vizuri, tungekuwa na jamii bora. Lakini uzuri wa Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatupa dhamana, tuna sehemu ya kujirekebisha. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hiyo bado hatujachelewa. Kuanzia sasa turudi tukarekebishe utaratibu wa malezi katika familia zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha hali ya dunia, dunia itapoa, matukio mabaya yatatoweka. Lakini tukiendelea kufanya uzembe, matukio mabaya yataendelea kutung'ang'ania, na mwisho wa siku bila asafi shadidi tuje tufe, tunakwenda kwa Allah tukiwa tunaiacha dunia, majina yetu yakiwa yanalaumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende akatuadhibu. Fanaudhu billahi min dhalika. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llaghwi wa fudhuli lkhabar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudusihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun min bariyati jinnihi wa insihi. Qala Allahu ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-karim warda anil arba'ati al-khulafa wa hum Abu Bakrin as-Siddiq wa Umar al-Faruqi wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa baqiyati al-ashrati al-kiram wa azwaji nabiyyika al-Mustafa wa an ammi habibika sibtaihi dhawi al-ikhlasi was-safa wa an al-ansari wal-muhajirin wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawm ad-din. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وأشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.